Hataki kuwaachia wana wa Israeli katika vifungo walivyokuwa navyo,
Pharaoh didn't want to release them to go.
lakini nia ya Mungu ni kwamba hawa watu watoke hapo.
But God's will is for Israel to move from there.
Maana nia ya Mungu siku zote sio wewe kukaa katika utumwa.
Because God's will, it's not for you to remain in the slavery.
Inawezekana ukakaa kwenye utumwa,
It might be that you stay in the slavery,
lakini anachokitaka Mungu ni utoke kutoka kwenye utumwa.
but God wants what He wants is for you to move out from it.
Sasa hapa Farao anapewa taarifa ya kwamba wana wa Israeli wanatakiwa waondoke.
So Pharaoh is given the message that Israel should go out.
Hapa tayari ameshapigwa mapigo mengi ya kutosha.
And at that point, he received a lot of plagues.
Sijui tayari ameshapigwa 5 au 6 hapa.
It's like 5 or 6.
Lakini hapa sasa Farao yale mapigo yamemuingia.
And the plague has got to him.
Farao akasema sasa, ngoja tu niwaruhusu.
And Pharaoh decided that I want to release them.
Lakini kuwaruhusu kwake Farao,
But the way I want to release you,
akamwambia jamani, kweli mnataka kwenda kumtolea Mungu sadaka?
you really want to go and give God sacrifice.
Basi mimi ninachowaomba mkienda kutoa sadaka,
What I want to ask you as you're going to give sacrifice, you shouldn't go far.
msiende mbali, msifike mbali.
You shouldn't reach far.
Mwishie hapa hapa karibu tu.
You end near, you don't go far.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nilipokuwa nasoma hapa palinifurahisha sana.
When I was reading here, I was very happy.
Namuona huyu jamaa mapigo yameshamkolea vya kutosha,
I see this man, the plague has got him, and he decided to be a liar.
akaamua awe pia ni muongo. Ndani ya moyo wake anasema siwaruhusu, lakini kwenye mdomo anasema anawaruhusu.
In his heart, he's saying, I don't want to release them. But in his mouth, he's saying that I want to release them.
Hapa ni mapigo yamemkolea.
It's that the plague has got to him.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Akamwambia Musa, wewe chukua watu wako nenda kamwabudu Mungu kama unavyotaka.
And he told Musa, take your people, go and make sacrifice to your God.
Lakini huko mnakoenda msiende mbali, msifike mbali.
But as you're going, you shouldn't reach far. You shouldn't reach far, please.
Bado nataka muendelee kuwa kwenye utumwa, bado ninawataka muendelee niwakandamize.
I still want you to remain in the slavery. I really want you to be here so that I can condemn you.
Kwa hiyo msifike mbali, msiende mbali, fanyeni hapa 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 hapa.
You shouldn't go far. You should do it, your sacrifice, you should give it in this land.
Na haya ndiyo mawazo ya shetani
And these are enemies' thought to your life.
katika maisha yako. Hataki wewe ufike mbali
He doesn't want you to reach far.
kihuduma, hataki ufike mbali katika maisha ya kawaida, hataki ufike mbali.
In ministry, doesn't want. In life, he doesn't want.
Anataka ufanyie hapa hapa tu, ili ya kuharibu hapa hapa tu, ili ya kumalizia hapa hapa tu.
He wants you to do here so that he can destroy you while you are here. So that he can kill you while you are here.
Lakini wazo la Mungu juu ya maisha yako ni kwenda mbali.
But God is thought into your life is for you to reach far.
Musa akamwambia Farao,
So Moses told Pharaoh, he told him,
akamwambia sikiliza, haiwezekani sisi tukamtolea Mungu wetu sadaka hapa.
listen, we are not going to give our God sacrifice on this land.
Yaani tutoe sadaka mbele ya machukizo haya.
That we give sacrifice on this abomination of Egyptians.
Haiwezekani.
We won't do that. It's not possible.
Ni lazima tusafiri.
We should travel.
Ni lazima tuende mbali.
We should go far.
Ni lazima tuondoke.
We should move out of here.
Ni lazima tuende mbali tukamtumikie Mungu wetu.
We should go far so that we can worship our God.
Ni lazima tutoke twende tukamtolee sadaka Mungu wetu.
We should go far that we going to give sacrifice to our God.
Tena ngoja nikwambie Farao,
Let me tell you, Pharaoh,
tutatumia siku 3
we're going to use 3 days walking in the desert.
tunatembea tu jangwani. Tukitoa hapa sadaka
If we're going to give a sacrifice on this land, we're going to be stoned.
tutapigwa mawe. Watu wako hawatakubali.
Your people won't agree.
Watu wako wakiona tunafanikiwa hawatakubali.
Your people, when they see us succeed, they won't agree.
Ndugu zako wa karibu wakiona unafanikiwa hawatakubali.
Your neighbors and your relatives, they won't agree when you are succeeding.
Rafiki zako waliosoma nao wakiona unafanikiwa hawatakubali.
Your friends, they won't agree.
Ni lazima uende mbali.
You should go far.
Ni lazima upige hatua mbali ili waende kuyaona mafanikio yako kule mbele, ili waende kukuona wewe ukiinuka pale mbele.
You should move your steps far so that they see your success from far. You are raising yourself from far.
Ni lazima ufike mbali.
It's must for you to reach far.
Kama unanielewa, nyosha mkono wako namna hii.
If you understand me, raise your hand like this.
Nini ambacho nataka niwaambie?
What do I want to tell you?
Katika maisha yetu ya Ukristo,
In our Christian life,
Mungu anahitaji ufike mbali.
God wants us to reach far.
Na kama nilivyosema, swala la kufika mbali liko juu yako.
And as I've said, for us to win, it's onto ourselves.
Lakini katika Mungu, lakini ukiwa ndani ya Kristo,
But in God, when you're in Christ,
kufika mbali ni lazima.
for you to reach far, it's a must.
Ukimruhusu Kristo aingie katika maisha yako, ukimruhusu Kristo.
When you allow Christ to get into your life,
Aongoze maisha yako,
When you allow Christ to lead your life, it's a must for you to reach far, as I said.
nasema lazima ufike mbali. Hilo sio ombi, lazima ufike mbali.
It's not a request, it's a must.
Amen.
Nataka niseme ya kwamba hata kama shetani akigoma, hata kama shetani akiweka maandamano
I want to tell you this. Even if the enemy, Satan, won't agree, even if Satan will put crowd of that I don't want this person to reach far.
ya kwamba sitaki huyu afike mbali, nasema lazima utafika mbali.
I'm saying you will reach far.
Akatae akubali, kufika mbali kwako wewe ni lazima.
If he agree or he don't, for you to reach far is a must.
Ni kumruhusu tu Kristo aingie katika maisha yako.
It's for you to allow Christ to get into your life.
Umruhusu tu Kristo ayaongoze maisha yako.
You allow Christ to lead your life.
Unajua kuna watu ambao
You know, there are people who
hawataki, wanakaa hawataki wewe ufike mbali.
they are saying they don't want you to reach far.
Hao pengine unakula nao, unaishi nao, unatembea nao.
It might be you are eating with them, you are living with them, you are moving with them.
Wakikuona unataka ufike mbali,
When they see you desire to reach far, they
wanang'ata kidole. Aya, aya. Hii amefika mbali huyo, aya. Na ikafungua ofisi, aya.
how comes he open an office? How comes he became a good tailor?
Hawataki ufike mbali.
They don't want you to reach far.
Lakini nataka nikwambie jambo moja.
But I want to tell you a thing.
Au pengine uko na Biblia yako,
It might be you have your Bible.
unakimbilia kanisani, unakimbilia kwenye ibada.
You are running to church, to the service.
Unasikia, huyu naye anajifanya mlokole sana. Yaani watu hawataki ufike mbali.
He's trying to make himself too holy. They don't want you to reach far.
Wengine hawataki ufike mbali kwenye biashara yako.
They don't want you to reach far in your business.
Wengine hawataki ufike mbali kwenye kazi yako.
They don't want you to reach far in your work.
Wengine hawataki ufike mbali kwenye masomo yako.
Some of them, they don't want you to reach far in your studies.
Lakini nataka nikutangazie leo, wewe utafika mbali.
But I want to declare to you that you reach far.
Unamkuta mtu anakuambia,
You find a person is telling you,
uko mwaka wa ngapi?
in what year you are?
Niko mwaka huu ndio miezi ndio 6 sasa hivi.
It's now a 6 months that I'm gone.
Bado kidogo tu utamaliza.
You are near to finish.
Lakini huku moyoni anasema, yaani tuishie hapo tu katikati.
But in your heart, in his heart,
Si ulipate janga moja hapo katikati.
what if you find obstacle that you don't reach there?
Upate hapo janga. Upate janga hapo, mambo yamalizikie hapa.
What if you don't reach there? It's happened that you don't make it.
Hii ni kwa sababu shetani hataki ufike mbali.
It's because Satan doesn't want you to reach far.
Biashara yako inakuwa.
Your business is growing.
Biashara yako inaenda mbali.
Your business is going far.
Lakini kumbe huku ndani huku
But inside his heart,
sema hii biashara siife tu kesho kutwa.
this business is going to die.
Anakuchekea tu hapa usoni.
His lie is laughing to you on face.
Hii ni kama Farao alivyo.
It's like how Pharaoh is.
Anawaambia, basi nyie mkienda huko naomba mniombee tu.
He's telling them, you are going. When you are going, pray for me, please.
Mnakumbuka tumesoma hapo eh?
You do remember we have read there.
Farao anawaambia basi sawa, kama mtaenda mbali hamna shida.
Pharaoh is telling you, it's okay. If you go far, there's no problem.
Lakini mkienda huko msisahau kuniombea na mimi.
But as you are going there, please never forget to pray for me.
Wewe unapofikiri Farao alikuwa anataka maombi?
Do you think Pharaoh needed prayer?
Wewe unafikiri Farao alikuwa anataka maombi ya Waebrania hawa?
Do you thought that Pharaoh needed prayer from Hebrews?
Hakutaka maombi ya Waebrania.
He didn't want prayer of Hebrews.
Alikuwa tu anataka kuwaonyesha ya kwamba wasiende mbali.
He was wanted to show them that you shouldn't go far.
Ya kwamba jamani, simfanyie karibu karibu hapa, ili na mimi niwepo, tuwe pamoja.
What if you do it here, near, so that I can be a part of you? We're going to be together.
Nataka nikuambie katika jina la Yesu Kristo ya kwamba lazima maisha yako yafike mbali.
I want to tell you in Jesus Christ's name, that's a must for your life to reach
Amen.
Kila jambo ambalo unataka kulifanya lazima lifike mbali.
far. Everything that you desire to do, it should reach far.
Weka mawazo hapo, weka akili zako hapo, weka nguvu zako hapo,
Put your thoughts and your focus there. Put your mind there. Put your power and
Amen.
ni lazima utafika mbali.
strength there. It's a must for you to reach far.
Nataka nikuambie jambo moja, yote yanawezekana
And I want to tell you one thing. Everything, it is possible.
Amen.
ukiamini.
If you believe, if you believe, everything is possible.
Ukiamini yote yanawezekana katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Fika mbali.
You reach far.
Wangapi wanataka kufika mbali hapa?
How many of you want to reach far?
Amen.
Na ninakuombea katika jina la Yesu Kristo
And I pray to you in Jesus Christ's name that you reach far.
ufike mbali. Simama tumshukuru.